Ukiwa na roho nyepesi, sometimes utani wa Idris Sultan unaweza kufanya ufikirie kukunja ngumi na kumtandika usoni. Lakini ndo hivyo tena, unakuja kugundua kwamba ni mtu wa utani na hakuna mtu ambaye ni maarufu akafanya kitu cha kituko akawa salama. Wamjua vizuri Idris Sultan. Sasa ni zamu ya Shilole, mwanamke ambaye of course amesha kumtania hapo nyuma. Ameposti picha hii ambayo inamuonesha akiwa amekaa nyuma ya Shilole akifikiria kwa makini, akitafakari. Na Shilole yupo hapa amevaa, hiyo ni weaving, si ni wigi. Haya madude sometimes yananichanganya, utanisaidia kama ni weaving ama ni wigi. Na akionekana akiwa anafuatilia kitu fulani pale kwenye stage. Hii ni picha ambayo ilichukuliwa siku ambayo zinatolewa zile tuzo za Malkia wa Nguvu za Clouds Media Group. Sasa katika hiyo caption ameangalia hiyo picha, halafu akawa kama akajiandikia vile ambavyo alikuwa anawaza siku hiyo. Akasema, amelichovya kwenye ubuyu nini? Nikilishika tu pap nilitupe kule jukwani, anakuwa shishimbi. Hapana, sitakiwi kuwaza hivi. Hebu ngoja nivute hilo bakuli shingoni, sijui ni chujio, nilikaze hilo banio la ugali hapo tumboni, nichomoe kope moja nini? Mungu nizuie, maana husband future wake kama aliweza kumbeba bila kunya, sio mtu wa kucheza naye. So hiyo ni picha ambayo na caption yake watu wamecheka sana. Kama unavyojua tena Idris Sultan kwa vichekesho vya Instagram kwa hivi na jinsi ambavyo anacheza na caption, hakuna mtu ambaye anaweza akashindana naye. Lakini sijui Shilole atachukuliaje huu utani. Lakini kama nilivyosema ni kwamba Idris ni Idris na watu wameshamzoea kwamba ni mtu wa utani. Lakini wewe unaonaje? Ungekuwa ni wewe msichana kwa mfano, halafu jamaa amekutania kama hivi, unge mind ama ungechukulia poa tu? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.